Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yunqisu almikyala walmizan, na wala watu hawatopunguza vipimo vya pishi na vibaba na kilo na vinginevyo, illa isipokuwa ukhidhu bisinin, wataadhibiwa kwa as-sinin. As-sinin bimaana alqahd wajidb, ni ukame, yani kukosekana kwa mvua. Ardhi inakuwa kama vile vile imetiwa lami, ukipiga jembe, jembe linatoa moto. Kwa hiyo watu wakipunguza tu masala ya kufanyia ghishi katika biashara, kupimiana vipimo vilivyokuwa sivyo, basi Allah atawaadhibu, atawapelekea ukame na kitu chengine. Yani hapa kuna adhabu tatu. Huku tumeona taun na maradhi kwa upande wa zinaa, lakini kwa upande wa kupunguza mizani kuna mambo matatu. La kwanza ni suala la ukame. La pili akalitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni washiddati almana, au katika baadhi ya riwaya limekuja ni almauna. Shiddati almana, mu maana nini maana yake? Hem, tuwasikilize wanazuoni, labda tutapata ufafanuzi nini maana shiddatul maana. Katika shuruh ya hadithi hii ni nyingi, lakini ile ambayo ilikuwa ni nzuri kabisa maana ya shiddatul maana ni wanasema wayakunu dhalika bighala'il maisha, ni huko ni pale maisha yanapokuwa ghali. Adhabu hiyo ya watu kupunguziana, kufanyiana utapeli katika vipimo, basi Allah ataletea adhabu ya nini? Ni alghala'u bil maisha, maisha yatakuwa ghali mno. Na vile vile wa irtifaa al-as'ar, na jambo jingine ni kwamba itakuwa kuna ile hali ya kwenda juu al-as'ar, bidhaa zitapanda bei, kwamba mtu unaweza ukaambiwa tu kwamba unajua uchumi wa dunia kidogo umetetereka, kwa hiyo ndo maana bidhaa zapanda bei. Lakini kwa upande wa kiimani, kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba al-irtifa'u bil as'ar, kupanda bei kwa bidhaa, ni kwamba watu wana mchezo wa kudhulumiana katika vipimo wanapofanyana biashara. Hii ndiyo maana ya shiddatul is'ar na wadhiq al-ish, na maisha yanakuwa ni ya dhiki kabisa. Wadhiq al-ish, yani watu wanaishi katika hali ambayo kila mmoja anasema ya kwamba kila mmoja anamsalia mtume mwenyewe. Maisha yamekuwa tight. Vipi jamani? Bwana, hali ngumu bwana. Hali ngumu bwana. Lakini nyinyi si mlikuwa mnatudhulumu nyie. Hii jini ya nini? Jini ya siku ya pili ishabumuruka. Sasa hapa Allah anapiga bakora ta. Mlitudhulumu sana, kila kitu jiniani jiniani, kila ukina bana hiyo bana simu hapa, basi ukipiga tu halo halo betri ishakwisha. Bwana mbona naripuka? Sasa hali hii ni kwamba wafanya biashara wametufikisha hapa. Kwa nini wamepunguza mizani, wakafanya ghishi katika vipimo mbalimbali? Hii adhabu ya pili. Adhabu ya tatu katika upunguzaji wa mizani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wajauri sultani alaihim, na watakuwa na mtawala ambaye alokuwa ni dhalimu, mwenye kuwakandamiza, anasigina sigina. Na hii tafsiri ya jauri sultan wakaielezea ahlul ilm nini maana yake. Wanasema ni kwamba an yusallita Allahu alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala watapofikia watu kufanya ghish, kufanya dhulma, kupunguza katika vipimo, Allah atawasalitishia alhakim, yani kiongozi, alladhi yajuru alaihim, ambaye atawakandamiza, kwa maana atakuwa katika ile hali kwa Kiswahili jeuri. Tanfanya nini sasa? Yajuru alaihim.
Wayufridhu ad-daraibu albahidha, na vile vile angalia sasa, la haula wala, yani haya maneno ya Mtume sallam kama kwamba yuko leo hapa katika jiji la Dar es Salaam. Wayufridhu ad-daraibu albahidha, mu maana ad-daraib? Ad-daraib ni jamu ya dhariba. Mu maana ad-dhariba? Dhariba ni tax, kodi. Atawalazimisha, atawafaridhishia kodi albahidha, nzito nzito, kila dai risiti, hata maji na risiti dai. Mfanya biashara ametufikisha hapa jamani, mmefanya dhulma, watu walikuwa wakiwadhulumu watu, sasa bakora imekuja. Kwa hivyo anasema fasirina kwamba mtawala jeuri ni yule ambaye atawalazimisha dharaibul bahidha, kodi nzito nzito, kila pahala kodi, kila kitu kodi. Wayukallifuhum min al-ashya, na atawakalifisha mambo ma la qudratu lahum alaiha, watakuwa na uwezo nayo. Yani mpaka mtu anahema, hey. Kuna nini tena, sheria gani imetoka? Bwana, nina Jumamosi leo mpaka saa 4. Mwingine anasema Jumamosi ile mpaka tufanye mazoezi. Naam. Kisa nini? Watu wapunguza mizani. Huyu ni mtume wetu, kama kwamba yeye mtume yupo hapa.